Kwa majina mimi naitwa Wajackoyah. Let me take over the presidency and I'll teach these people how to rule this country. Look at the people who took over from Mwai Kibaki besides Uhuru Kenyatta. Look at those cowboys and those mediocres and middlemen. Wanashona tishati ingine tunashika tumbo na simu na V8. Tunatembea hapa tukiambia watu sasa sisi ndio tunaenda kuchange your future. These thieves and crooks, my friend.
Na msikilizaji, ilivyo ada katika studio zetu huwa tumekuandalia makala maalum ya Je, Wamfahamu? Na siku ya leo ikiwa Jumatano tarehe 30 mwezi Machi, tumeweza kuangazia historia fupi ya Profesa George Wajackoyah, bwana mmoja anayewania kiti cha urais kupitia tiketi ya chama cha Roots Party of Kenya. Ungana nami Charles Muchuma niweze kukupa tu historia fupi uweze kumfahamu angalau Profesa George Wajackoyah. Mara tu baada ya kutangaza azma yake kuwania kiti cha urais, Profesa George Wajackoyah alijizolea umaarufu nchini baada ya kutangaza kuwa atalipa deni la Kenya kwa kutumia magunia 50 tu ya bangi.
The first one for economic development because of the nascent of marijuana, not for smoking, but for export because of its current market value, to pay off the Chinese debt first and foremost, and to build our infrastructure. Put about 1,000 or 7,000 bags of cement each is of marijuana. I think each is about $3.2 million, and tell them, you know what, go home. We pay you or we sell it in Canada, and we ask the Canadian government to pay them directly because it's painful. Gunia moja ya makaa elfu fulani, lakini gunia moja ya bangi, one sack of hemp is 303.2 million US dollars.
Lakini je, wajua kuwa Wajackoyah alikuwa kijana wa kurandaranda mitaani kisha baadaye akawa inspekta wa polisi? Na je, wafahamu kwamba profesa huyo alifadhili masomo yake kwa kuchimba makaburi? Hii leo nimeweza kukuandalia sehemu ya simulizi kuhusu msomi huyo ambaye alikamatwa akichunguza mauaji ya waziri Robert Ouko wakati akiwa inspekta wa polisi, akapigwa na kuzuiliwa. Hii ni kabla ya kutafuta hifadhi kule Uingereza. Profesa George Wajackoyah alizaliwa miaka 61 iliyopita katika eneo la Matungu kule Mumias, kaunti ya Kakamega. Wajackoyah aliachwa na wazazi wake akiwa na umri wa miaka 16. Wawili hao walipotalikiana na niposa akaamua kuelekea jijini Nairobi ambako aliishi kama kijana wa mtaani maarufu kama chokora. Aliokolewa na waziri wa elimu kwa wakati huo marehemu JJ Kamotho, ambaye alimlipia karo katika shule ya upili ya St Peter's Mumias alikohitimisha masomo yake ya kiwango cha A. Baada ya kuhitimisha masomo yake, Wajackoyah alijiunga na akademia ya polisi na baadaye akachapa kazi na kupanda ngazi hadi kuwa inspekta wa polisi. Hata hivyo, huduma yake kwa polisi ilikamilika mnamo mwaka 1990 alipokuwa akiongoza uchunguzi katika kifo cha aliyekuwa waziri wa masuala ya kigeni Robert Ouko. Msomi huyo alikuwa katika kikosi kilichokuwa kikichunguza mauaji hayo, lakini akakamatwa ghafla, kupigwa na kuzuiliwa na polisi, sababu yake ikisalia kuwa siri kubwa. Kwa bahati nzuri, Wajackoyah aliachiliwa na kutorokea Uingereza ambako aliishi kwa miaka mingi akisoma, elimu ambayo alifadhili kwa kuchimba makaburi. Baadaye msomi huyo alihamia Marekani ambapo alifundisha katika vyuo mbalimbali kuhusu masuala ya sheria, uchumi, haki za kibinadamu na hali kadhalika. Profesa George Wajackoyah ametangaza kuwania kiti cha urais katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hii ni kupitia tiketi ya chama cha Roots Party of Kenya. Msomi huyu ameizolea umaarufu nchini baada ya kutangaza kuwa miongoni mwa masuala ambayo angefanya ni kuhalalisha bangi nchini na kutumia zao hilo kulipa deni kubwa la Kenya. Na msikilizaji, hapo ndipo napohitimisha taarifa zetu awamu ya alasiri. Ungana nami kunako saa 1 jioni niweze kukupasha mengi zaidi. Jina langu ni Charles Muchuma. Kuwa na jioni njema.